Baada ya kusikia tukio hilo, sasa ngoja nije niwaone, kwa sababu jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kuna amani, kuna usalama. Kwa hiyo tunalinda maisha yenu pamoja na mali zenu. Kwa hiyo baada ya kutokea, sasa nije nione na tuweke mikakati namna gani wale wahusika tunaweza kuwakamata. Kwa hiyo ndio nimeamua nije kuwasalimia na tumepanga pale, lakini niwahakikishie wote waliofanya tukio hili tutawakamata. Kwa hiyo muwe na amani na tuendelee kukemea kitendo hiki ambacho kimefanywa na watu ambao sio wazuri. Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba maisha yenu yanakuwa salama, mali zenu zinakuwa salama. Wakati wa ufuatiliaji wa wahusika, tusichukue sheria mikononi kwamba tunaweza kuwakamata, lakini tuwakamate katika ukamataji salama, sio tuwakamata tunawaua. Hapana, tuwakamate na sheria ichukue mkondo wake. Nimekuja kuwapa pole, tuonana na ndugu, basi angalau hata tuwape kaubani kidogo. Nisaidie, sio kidogo kikubwa, lakini angalau hata kidogo, pata hata maji hata nini. Inasikitisha, sio kwamba tunawalipa, lakini angalau kuonesha kwamba na sisi tupo pamoja na nyinyi. Hata ile ya maji. Asante. Haya jamani, pole.